Katika ufunguzi wetu ambao tayari ipo, ambao 100% mtu kazi nafikiria tutamtaka sisi Zanzibar. Mtu kazi Mandonga, naamini kupitia ufunguzi wetu na serikali yetu, Mandonga tutamtaka, tutamkaribisha. Ikiwa mimi kama kiongozi naiongelea hii, Mandonga tutamkaribisha, na mtu akucheza na Mandonga tayari tumeshamwandaa, yupo, tunamwita Banja, ambaye mtu huyo Banja ilikuwa awepo hapa katika hii media, tuwe naye hapa tumsikilize naye jinsi gani ambavyo atapokuwa anatuambia. Lakini weight ya Mandonga tunayo hapa Zanzibar, na naamini Mandonga mtu kazi tutamkabidhi mtu ambaye yeye ndo mtu kazi, yeye sio mtu kazi.
Piga ngumi mchomoko.
Atakula ngumi mchomoko kuliko zile za kwake mchomoko.
Kwa jinsi anavyopambana Mandonga, na wewe ukiwa kama mwalimu na mzoefu wa mapigano, labda unamuona ni bondia gani?
Wa grade aliyokuwa nayo Mandonga ni bondia ambaye tuseme amechipukia hivi karibuni, japokuwa ameanza ngumi muda mwingi sana, sio kivile, lakini kipindi chetu sisi, lakini ni bondia ambaye amechipukia hivi karibuni na amepata sifa nzuri, japokuwa anapoteza, lakini kupoteza kwake at least anapambana, sio kwamba anakuwa anapoteza tu, lakini anajitahidi, anafanya vizuri, japokuwa kupoteza ni mchezo. Kupoteza na kupigwa na kushinda ni moja hapo ya mchezo. Kwa hiyo mimi namsifu kwamba Mandonga ni bondia mzuri, na mimi nakifanya mazoezi, tukiachana na yeye kwamba kupoteza na nini, japokuwa watu wanamkubali na watu namna gani kwamba wanaona ni maongezi yake, lakini anapigana, tunaona anajitahidi, anafanya vizuri. Kama juzi alifanya vizuri, sema ndo game is game, ngome imemkataa, lakini naamini mara hii tukimpa hata Mzanzibari anaweza akamtingisha, lakini wao wanasema Wazanzibari wanakula urojo.
Sasa ndo hapo kwa nini ukasema Mzanzibari anaweza kumtingisha? Kwa hiyo ina maana ile zana kwamba wameregea sasa ndo si ndo unaona itaaminika hivyo zaidi.
Sisi katika ufunguzi wetu tunataka tumhakikishie rais wetu kwamba Wazanzibari tunaweza. Ndio maana nikasema ngumi mchomoko ziko Zanzibar, sio Dar es Salaam, na tunamhakikishia Bongo watakula ngumi mchomoko. Yaani wasijaribu huku Bongo mtu yoyote kuingia. Na kuna mabondia wakubwa ambao wapo, nafikiria kipindi kijacho tutakuja kukutana tena media, tukafanya tena kipindi kama hichi, nitakutajia mabondia ambao tunataka tuwashushe chini, kwamba tunahakikishia serikali yetu kwamba tuna uwezo wa kuwashusha baadhi ya mabondia Tanzania bara, na tunao uwezo huo. Tunafanya mazoezi sasa hivi, kwanza tunaanza ya mwanzo, sasa hiyo ya pili ndio tunataka tuwaangushe, kuonyesha kwamba sisi tuna uwezo zaidi ya wao.
Kwa kumalizia tu, je, kuruhusiwa kwa ngumi Zanzibar haitokuwa ni aibu kwa taifa?
Mimi nafikiria haitakuwa ni aibu, kwa sababu hii moja hapo ya sports. Tunapopata challenge kupita Tanzania bara na kisiwani inakuwa ni nzuri zaidi. Tunafanya challenge ambayo ni visiwa kisiwani na Tanzania bara, moja ni sehemu ambayo ni moja, kwa hiyo ni nzuri. Nafikiria challenge itakuwa nzuri, vile vile tutakuwa tunajitangaza na tutapata fight nyingi kupitia nje katika challenge hii katika sehemu mbili hizi.